Elimu ni taa, ujinga ni giza. Ilikuwa siku ya kwanza baada ya wanafunzi kutoka mapumzikoni ya muhula wa Mechi hadi Juni. Kinyume na mihula mingineyo, wanafunzi wa chuo cha NIBS walikaribishwa kama waheshimiwa kwa michezo ya burudani na mafunzo. Martin Kahiga ambaye na jopo lake waliandaa maadhimisho haya akisema walitaka wanafunzi kuondoa uchovu wa nyumbani na kurudisha fikra zao darasani.
Kama leo unaona ilikuwa siku ya kwanza ya kurudi shule. And most of the time wanga inasemekana that very few come, and when they come they don't really feel like they did something your day that was different.
Because it's very many people, we are coming here and we are becoming prepared to go to the industry, but to be sincere, we have the skills, but we don't have the working skills.
Jerry Ngotho ambaye alielekeza mchezo huu anasema mzalishaji wa mchezo husika aligundua tatizo liliopo wakati wanafunzi wanakwenda mafunzoni ya intern wanavyokwenda na kubaki wanyamavu.
I think our producer, when he came with this thing, it's because after school we go for internship and we don't know how to go to behave in the internship. So they just go, or we just go and remain silent.
Baada ya hojiano, Kahiga alitufichuria mipango ya kutangulisha kozi mpya kwa wanafunzi wa chuo hiki na kudokeza ya kwamba chuo hakitaki wahitimu wao waondoke bila kuwa tayari kwa soko.
Hatutaki kutoa graduates hawako ready for the market. A short course right now. It is still in discussion because we are trying to get feedback from the students. That's
Wanafunzi waliojifikisha katika jukwaa la mawasilisho ya mchezo huu wametoa hisia zao kuhusu mchezo husika, wakisema kando na burudani wamejifunza kujiwasilisha ofisini.
Nimejifunza mengi sana hususan katika kufanya biashara ama kufanya kazi katika ofisi
Nafurahia. Mimi napenda kuona muonyesho.
Ningetaka kumwambia wakati huo mwingine afanye hima, asikose, maanake akikosa atachekwa.
Nikiripotia runinga ya NIBS kaunti ya Kiambu, mimi ni Mathenge Ngatia.